Mimi nachukua sura.
Karibu. Ah, sina neema hukuangalia.
Jambo.
Karibu.
Na maandalizi ya mpunga.
Lakini uso wanahusiana vizuri. Kwani si mwalimu ya mstaafu?
Yeah. Sawa.
Hujawahi kufeli kwenye mambo yako.
Mambo haya sherehe haya.
Kwa kweli.
Mkunya unatuona sisi, Mkunya unatuona sisi, unatuona sisi tunapofanya kazi kwa mjukuu. Sisi kwetu wendi kukuni, sisi kwetu haupiki, kwetu sisi kazi ya kula. Sisi unatuona sisi tunapofanya kazi ya mjukuu.
Simu akampigia bwana yule ndo akaniambia.
Ah.
Kwani aliacha watoto?
Tupate sufuria
Au tupate
Watu pige uji.
Nini?
Na mchele leo sina tukaupimie ndani mu.
Mita hii eh? Umejenga mita hii?
Mimi nikumitea mdenga.
Ah. Achia hiyo.
Hivyo huko baadaye tutaonekana kuna wanapika
Eti.
Kwani eti
Sawa,
Mwenyewe ameenda kutunyala nywele Mtwara. Najua kama sisi tumekuja. Basi tumulike tuone kwenye TV.
Kweli
Hii shughuli kali.
sana.
Saluni vipi?
Hii nyanya tunakata na kusoka kwenye blender.
Kula kazi haifanyi.
Kwa sababu ingekuwa pambe hata wapishi angewatafuta vile vile.
Ila sisi tunazifanya kazi hizi.
Maana sasa hivi kwa mfano mijini mwa watu wala wapiki, wanapika wapishi tu.
Mji wetu.
Lakini
Najua hujui.
Kitwangwa. Sawa.
Chai kwanza, alafu mambo mengine yataendelea. Tukae watu watano watano tupate chai.
Hao wakikaa hapa pakula na kwa pakalipa.
Ndio.
Wana wa muziki wa kasweda yetu tusikia tulia kwa tuelewane. Ili hapa hapa panachafuka.
Sijaelewa bado.
Yaani ili masala ni hivi. Ukionekana
Nani? Sio umuone yule amesimama. Kuwa na adabu.
Jamani tayari. Amaliza.
Malage. Chai haijafika. Tunahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8. Mko watano.
Nao. Tayari.
Hii tamkeni kwanza wewe
Chai bado.
Chai eh? Bado chai hii.
Bwana wewe?
Umeendea?
Wala yeye. Una nguvu mwanangu inaenda. Inaenda? Eh, inaenda. Naiona inaenda.
Mtoto anaposoma.
Muhammad sallallahu ala Muhammad. Naam. Mnakaribishwa katika uwanja huu. Tumeitwa kwa ajili ya sherehe ya ndoa. Shughuli sasa inakaribia kuanza, lakini kabla ya kuanza shughuli, vijana wa madrasa wanataka kukaribisha watu. Sallallahu ala Muhammad. Alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab tubu alaina warhamna wanzur ilaina ya tawwab. Warhamna warhamna wanzur ilaina ya tawwab tubu alaina.
Nakoroga dada, nakoroga.
Haya basi.
Hata hizo chumvi kuna tumani tumegeuza mpaka tunabalia sababu gani? Hauna chagua.
Tujangaika nao, hakuna mama migomba wala
Uwe.
Hatujafunika mfuko wala jani ya
viroba.
Haujahangaika huu?
mgomba. Huko huo uko vizuri, hakuna jani ya mgomba wala nini.
Hata kidogo.
Mfumo mpya. Yaani hatuna gazeti, hatuna kiroba wala jani ya mgomba.
Kila bike.
Hayo mapishi yetu hayo.
Hauna mbambamba wali huo, umeenda shule si unaona?
Hauna mbambamba huo, ushaiva.
Kweli.
Si wanawake hata hatutakula. Watakula wabubu.
Saa za Afrika Mashariki sasa hivi ni saa 6 kasoro dakika 1. Tunaomba kinara hapo kipambwe, shughuli ianze. Wewe angalia tu saa yako, saa 6 kasoro dakika 1 saa hizi. Wageni waalikwa tulipoitwa hapa,
So leo ongea vizuri, yani
wazee wangu tulipoitwa hapa,
nakwambia.
narudia mara ya tatu, wazee wangu tulipoitwa hapa, Maalim Kambwili ametuita ili tuupambe uwanja, njooni tukae hapa. Narudia mara ya tano, tulipoitwa hapa, au nitataja watu majina kwa sababu nawajueni nyote. Itakuwa kila anayekuja atafikia huko, sivyo? Maalim kiti iko kitoke. Muhammad. Maudhui yaliyotuleta hapa ni sherehe ya ndoa. Mwalimu Kambwili ana sherehe ya kuoa. Anaoa kijana wake, mpawe, mjukue, lakini sisi tumeelezwa kwamba ana sherehe ya kuoa. Kwa hiyo alichoamua yeye ni kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna kitabu kimoja alichopewa Nabii Isa alaihi salam, kuna kipande kimoja kinasema hivi: ukialikwa kalamu na mtu usiyemwamini na ukaenda, kuleni kila kiwekwacho mbele yako, kwa sababu kiingiacho sio najisi, najisi kitokacho. Kwa hiyo maalim ametuita sisi hapa, alichotaka yeye ni kumsalia Bwana Mtume kupitia upigaji wa madufu.
Qur'ani leo Qur'ani apiga
Tukikaa nu bila kufuata lile alilotuita, wakati sisi tumeshakuja, itakuwa hatujamtendea haki. Kwa hiyo baada ya Fatiha hapo kisha kuja moto, tutasoma Qur'ani.
Mwalimu Balozi.
Qur'ani hii itasomwa na jirani yake Mwalimu Kambwili Al-Ustadhi Balozi. Baada ya Qur'an tukufu, swala ya Tume Shamsuddin. Baada ya Shamsuddin kusalia Tume, mlango wa kwanza tutapeleka kinarani pale. Tutaendelea hivyo mpaka itakapofikia mwishoni. Kwa moto hapa.
Baba unaanza. Nini bwana wewe toka huko?
Ala Muhammad.
Pingamana na kimana. Oya. Wewe njoo.
Lofanywa basi tuombe zitoke zawadi.
Nikuelekeze wewe nazi moja hapa pembe. Unaona nyumba ile ile. Ukipita nyumba ile kama unaenda huko kuna nyumba moja kama unaenda msikitini ya kwanza unapokula.
Ndio kusherehesha shughuli huko ndio inapendeza.
Umeelewa? Huyu anapajua basi aende yule anapajua. Wewe.
Tunasubiri viungo vya shughuli.
Fatiha ya kwanza. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Moja kwa moja tunakwenda katika Qur'an tukufu ambayo itasomwa na Al-Ustadhi Balozi. Karibu tafadhali.
من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. ينصرك الله نصرا عزيزا. والذي أنزل السكينة في ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم والأرض وكان الله عليما حكيما. إنا لك فتحا مبينا. يغفر لك الله ما من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصر عزيزا. ينصر نصرا عزيزا. السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. جنود السماوات عليما حكيما. جنود الله عليما حكيما. فتحنا مبينا. ما تقدم من ذنبك وما تأخر. ما نعمته ويهديك صراطا مستقيما.
عزيزا سكينة في قلوبهم مع إيمانهم السماوات الله عليما حكيما. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
Naam, huyo alikuwa Ustaz Balozi akituletea Qur'ani baridi kabisa ndani ya uwanja huu wa sherehe hizi za ndoa. Ya Rabbi salli Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Nuru ya ghiramu khairil bashari. Allah ala kulli hali tujitahidini, hapo watapoungua watu na majini, vitapokatika hata na viini. Rasuli Amina aliyetajika. Asiyemtaka kijana wa haja mwenye madaraja.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. جنة ونعيمها، الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. أبتدئ الإملاء باسم علي.
سائغة هنية من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور تقل في الغرر الكريمة والجبال. وأستمنح تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية والأتباع ومن به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية من الغواية في قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقرية النسب الشريف يطامع بحلاه ولا قوة إلا بالله عطره.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Naam. Sasa hivi ni kasaida itakayosomwa na vijana wa Shamsuddin wapatikanao katika maeneo ya Miembe Sita. Muhammad sikizakia mitibia anashiru tiru maftukatan bi amiri miskizakia mitibia nashiru zakia mitibia shiru ala.
Sasa habari za huku kuna watu walikuwa wanaziweka vizuri. Wewe ulikuwa unakuja kufanya nini?
Bali hapo. Naam.
Lala.
Hili ndo tulilolijia. Hili ndo tulilolijia huko karibuni.
Basi inshallah karibuni. Dua hizi.
Niache kabisa ili mambo yasiwe mengi.
Unahangaikiwa Wala unalijua hilo.
Inshallah.
Haya.
Huyu binti hajapata ndoa Mwaka juzi.
Juzi.
Alhamdulillah. Huu mtaa gani?
Huko kuna Makonde.
Makonde.
Ni shahidi wa upande wa mwanamke na ninayo shahidi upande wa mumeo, anaweza kujitambulisha mwenyewe. Kwa hiyo hizi ni ututhibitishie swala lituliota na hapa nje liko sahihi. Bwana Hamisi, eh? Bwana Hamisi, ututhibitishie kwa kauli yako kwa mahali mliokubaliana, kiasi kimetoka, kingine bado. Kiasi unakijua kilichotoka na unachodai kipo. Kwa hiyo unatupa ridhaa tukawaeleze mashahidi wote. Kibwana ameridhia kuolewa na Bwana Hamisi.
Bismillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Thumma inna Allaha ta'ala ahalla nikaha wa adaba ilayhi wa harrama sifaha wa wa'ada bil adhabil alimi alayhi. Faqala ta'ala fi tahrimihi wa nahy anhu wa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala ta'ala fil amri bitaqwahu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha tamutuna illa wa antum muslimun. Wa qala nafsi wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha wal arham inna Allaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa shi'aru awliyai.
Naogopa. Angalia huko.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Allahu alayhi wa sallam tanakahu wa taliqu fa inna Allahu alayhi wa sallam tanakahu dhul walud fa maqdama kama usikum aya bitaqwa Allah qulu hadha ya mu'minat fastaghfiruhu innahu astaghfirullah. Hamisi bin Isa huyu,
Hamisi bin Isa.
itika rabbaika, na sauti utoe kama mwanamume, sawa eh? Itika rabbaika.
Labek.
Hivi sasa nitakuwezesha, mwambie kwa vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, kwa shida na raha, kwa uzima na ugonjwa, kwa usikini na utajiri, na ikiwa hapana budi, likizuka jambo baya kwa bahati mbaya
Hivi sasa nitakuozesha huyu kwa shida na raha, kwa uzima na ugonjwa, kwa umaskini na utajiri. Na ikiwa hapana budi, likizuka jambo baya kwa bahati mbaya
lenye kupelekea kuvunja ndoa hii,
lenye kupelekea kuvunja ndoa hii, yaani kuachana,
yani kuachana, basi muachane kwa wema kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu
basi mwachane kwa wema kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu katika sheria zake.
katika sheria zake. Je, haya umeyakubali?
Je, haya umeyakubali?
Rabe. Na kuwezesha dada yangu
Ninakuozesha dada yangu
Bunia binti Kibwana
Bunaiya binti Kibwana
kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini ya walii wake
kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini ya walii wake
ambaye amenipa uwakala nikuozeshe binti yake huyu kwa mahari ya fedha mliokubaliana wenyewe
Ambaye amenipa uwakala nikuozeshe binti yake huyu kwa mahari ya fedha mliokubaliana wenyewe ya Kitanzania.
ya Kitanzania,
Kilichobaki ni deni
na una wajibu wa kulipa deni hili
na una wajibu wa kulipa deni hili
bila kulazimishwa na mtu yoyote.
bila kulazimishwa na mtu yeyote.
Jibu: naam, nami nimekubali kumuoa dada yako kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini ya walii wake
Naam, mimi nimekubali kumuoa kwa ridhaa yake mwenyewe na idhini ya walii wake, ambaye
ambaye amekupa ya fedha tuliokubaliana wenyewe ya Kitanzania shilingi 200,000.
kwa mahari ya fedha tuliyokubaliana wenyewe ya Tanzania shilingi 200,000, kiasi nimempa, kilichobaki Mungu akinijalia nitamlipa deni lake lililobakia.
Kiasi nimempa, kilichobaki deni nitamlipa deni lake lililobakia. Mwite Hamisi bin Isa,
Hamisi bin Isa,
nimekuoza ndoa hii kupitia sheria, kanuni aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nimekuoza ndoa hii kupitia sheria, kanuni alizotuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sema naam, nami Bunaya binti Kibwana kwa ridhaa yake na idhini ya walii wake wa Mtume Muhammad kama alivyotuagiza tufanye katika ndoa zetu.
Na Bunaya binti Kibwana kwa ridhaa yake na idhini ya wali na mwongozo wa Mtume Muhammad kama alivyotuagiza tufanye katika ndoa zetu.
Hivyo naahidi nitamtunza, mjue Mwenyezi Mungu na Mtume.
Hivyo naahidi nitamtunza, nitamfundisha amjue Mwenyezi Mungu na Mtume.
Hayo ni majukumu yangu, nimeyapokea.
Hayo ni majukumu yangu, nimeyapokea.
Bwana video, sisi ndo wazee wake, tuchukue vizuri kwa video.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Amin.
وبدنا وشقينا يحفظ رب وبدينا محمد هدينا جمعهم علينا في روينا اللهم خاسرين إنا دون نحسب أمينا.
Tazama kamera huku. Amin. Ya Rabbi. Amin. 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 Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلام.
Amin.
اللهم جملنا بالعافية والسلام.
Ya Rabbil alamin.
اللهم جملنا بالعافية والسلام.
Amin.
اللهم أصلح نجنا من الظلمات إلى النور.
Amin.
اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
الله على سيدنا
Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Baraka
Ukamtunze. Umeataka mwenyewe ndugu yangu.
Nayo
Yeye ndo bosi. Taratibu yeye ndo bosi.
Wewe toka bana hapa. Wewe na
Shikia kochi hiyo. Bwana anakuja. Pisheni kwanza huko. Ah, bi harusi kaa huko huko.
Hebu kwanza tutoke kwanza, hebu kwanza tutoke.
Wewe kasimama mbele yake. Pungukeni kwanza huko basi.
Tutoke kwanza.
Fanya mambo yende kwa kisheria, mengine ataendelea. Huyu ndo mumeo. Ndio mumeo huyo. Kuanzia leo huyu nani?
Mume wake.
Na wewe kuanzia leo nani? Mke wako. Inaisha. Basi. Kaa chini.
Bado njomba.
Bwana harusi kwa. Koba shika huko. Afu mkono shika juu hapa gari. Sogea, sogea kwanza, sogea, sogea mbele kidogo. Subiria. Shika kwa mbele mkono gari. Hapo eh. Hapo hapo. Chuchumaa hapo chini hapo bwana harusi, bwana harusi.
Geukia huko.
Geukia huko.
Limetoka.
Bi harusi wanageuka kidogo kwa huko, ya.
Eh?
Mlango wa 4. Fungua kitabu mlango wa 4. Mlango wa 4 sasa hivi utasoma na mzee. Tamkabidhi mzee yule pale aliyevaa kanzu ya blue. Tasoma mlango wa 4.
صل وسلم ويبارك عليه. ولما تم من حمله شهران وفي بالمدينة المنى أطفاله بني علي آئفة نجارية شهرا سقيما يعا وشقا من حمله على الراجح وزمان أمه ليلة مولده آسية نسوة من الحاض صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Taratibu kwa hivi tulivyosimama tusema kasaida kama dakika 3 hivi, hapo tutakaa. Baada ya kukaa, bwana harusi na bi harusi watawekwa pale kwa ajili ya kupewa zawadi. Kwa hiyo kama kuna utaratibu wowote niletewe ili tupate kusoma jinsi gani utakuwa. Marhaban bik ya Muhammad, marhaban wa al-Quba. Ya Muhammad, marhaba. بيومه وازدهاء وهب من فخار ما لم تنله النساء واتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. مولد كان منه في طالع الكفر والمصطفى وحق الهناء. هذا وقد استيقن القيام وروية فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله يا كريم. Harusi na bi harusi na wazazi wanajiandaa na gari, wanataka kumfupa binti yao na kijana wao.
Sasa kukumbushana wanapokutana Waislamu jambo la lazima kukumbushe shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Akina mama anayesema huku anatukuza sote.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa ashabihi ajma'in.
Anaongelea huku anatukuza sote.
Ima nimesimamishwa hapa na shekhe nizungumze chochote kinachohusiana na hadhira hii. Ni jambo kubwa kabisa, ni jambo la mashekhe zangu hawa, lakini kwa adabu tu nitasimama niseme chochote nikiwa chini ya amri yao, na wao naamini watanisahihisha ama watani mkusanyiko wa maana sana, kwa sababu hayupo yoyote na mkusanyiko huu, kwa maana ndipo sisi tukapatikana. Kwa ni jambo ambalo jambo muhimu sana, ni jambo ambalo kila mmoja linamgonga, uwe tayari umepitia huko ama bado unatarajia kupitia huko, ni jambo ambalo unatakiwa kulifahamu kwa kina. Waislamu, raha, ndoa ni ibada kubwa kabisa ambayo inamfanya mtu kubwa sana. Kwa hiyo ndani ya ndoa kuna taratibu na mambo mengi ambayo yanatakiwa kufuatwa. Mimi nizungumze kwa uchache tu. Hali zilizopo sasa hivi ama hali inayotakiwa katika kila mtu, katika kila nafsi ya mtu ama katika kila nyumba ya mtu ni utulivu. Nyumba ikiwa imetulia, hiyo nyumba itakuwa inaendesha mambo yake katika hali ya sawa na amani. Kaifa tatahasanu awdhaa buyutina, vipi zitatengemaa hali za nyumba zetu? Vipi, kwa namna gani zitaweza kutengemaa hali ikawa shwari majumbani mwetu? Kwa namna gani? Iwe kwako wewe mume na mke wako, au mke na mume wako, au familia kwa ujumla, watoto, wazazi na watu wengine na majirani. Kaifa tatahasanu awdhaa buyutina ni jambo la msingi la kuzingatia sana. Kwanza ayafuate, atizame sehemu sahihi ya kwenda kuoa. Sallallahu alaihi wasallam akisema mambo manne ndiyo sifa kubwa ya kuolewa kwa mwanamke. Akasema lijamaliha, kwanza kwa uzuri wake. Inawezekana muoaji amevutiwa na namna ya sifa aliyokuwa nayo huyo mwanamke, lijamaliha, kwa uzuri wake, walihasabiha, lakini pia kwa ukoo wake, familia yake hiyo inaonekana ni familia ambayo ni mzuri kwa tabia, aidha kiuchumi na mambo mengine. Lakini Mtume akaendelea akasema walimaliha, lakini pia mwanamke huolewa. Sifa nyingine ya mwanamke kuolewa ni kwa ajili ya mali yake, unaweza kwenda kuoa. Lakini sifa ya nne Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya dini yake huyo mwanamke. Mtume akaweka tamko la msisitizo, anaita qaulul istithna, tamko la msisitizo, akasema fadhfar, tena akarudia fadhfar bidhati din tarbat yadaka, wakumbatieni hawa wenye dini, kumbatie sana sana sana, hiyo mikono yako itakuwa imelamba mchanga, kwa maana imepata baraka nyingi sana. Kwa hiyo Waislamu, namna za kuoa ziko hivyo. Ukishaoa mwanamke mwenye dini, Mtume anasema al-ummul madaris, mama ni mwalimu. Mama ataelekeza familia vizuri. Ni kwa sababu ya usimamizi wa familia, kama tunavyosema moja, watoto wamekamatwa wakifanya ulawiti, hao ni zaidi ya 10 na sasa hii hali ni kwa sababu ya kule kuwalea. Tarbia hii, malezi yetu yamekuwa kidogo hatuwafikirii vizuri watoto. Kwa hiyo mama akipatikana aliyokuwa anaifahamu dini vizuri, atalea watoto vizuri, na ndio msingi unaanzia hapo. Ile utulivu utaanza kupatikana hapo. Mama mwenyewe jua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata mume atakuwa ana enjoy. Katika nimepewa dakika chache sana na shekhe hapa, wakati wa Nabii Allahi Nuhu alayhi salam zilifika, tunajua tunapata zile historia, kulipita gharka pale, Mwenyezi Mungu aliuangamiza ule ummat Nuhi alayhi salam kwa maji, mafuriko makubwa. Lakini miongoni mwa walionusurika, Nuhu alitoka pale, alitoka na wanyama akakusanya kwenye jahazi mule, akakusanya na watu ambao wamemfuata akiwemo. Wakafika walipofika, wakafanya makazi. Wanaume walikuwa wengi, kila mtu anaenda kwa Nabii Allahi Nuhi alayhi salam. Mke ni binti yake mmoja akamfungia ndani. Kila mtu anakwenda kupeleka posa pale kwa ajili ya yule binti mmoja. Huyu akienda anamwambia fuata jibu jioni, akija huyu fuata jibu kesho asubuhi, akija huyu fuata jibu hivyo. Watu ni wengi, lakini kila mmoja anampima. Lakini alipowapima akakuta watu wengi pale wako vizuri. Sasa wale wanyama akaambiwa kusanya hao wanyama hao, wafungie. Mmoja amfungulie chumba hiko, mmoja amfungulie chumba hiko, mmoja amfungulie chumba hiko, umpe mke. Alipokuja kwanza akatolewa binti, kweli binti mzuri, kamuoa. Wa pili kamuoa, watatu, wote wakatoka mabinti wazuri kabisa. Sasa wengine walitumbukizwa tu mle, wengine ni tumbili, wengine mbwa, wengine nani, waliwekwa wekwa, lakini na wakaolewa. Hii hali utakuja usishangae ukaiona katika jamii tuliyokuwa nayo sasa hivi. Kama unamkaribisha yeye, basi mara akachukua hindi, amesimama anatafuna kama huyu ndio yule. Hali mbaya, mke yuko nyumbani, kaja mgeni, hajaulizwa, yeye kasema maneno yote yaliyo, mambo yote yaliyoko ndani ya nyumba yake na mumewe, hajaulizwa chochote. Na haya yalifika kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na Nabii Allah Ismail. Alipofika baba yake, alipomfikuta, baba yuko wapi? Akamwambia mume wangu kasafiri, lakini mkaa kule mzee. Akasema basi akija mumeo mwambie kizingiti cha mlango akiondoshe akimfai. Alipokuja mumewe kumwambia, alikuja mzee mmoja yuko hivi, huyo ni baba yangu, kaniambia wewe nikuache uvai kwa sababu unaropoka ropoka ovyo. Kaoa mwingine, anasikiliza kwa mzee tu, yeye hawi mwongeaji, mtulivu, anayeongea ni yule mzee tu, kila akimuuliza swali kajibu hilo hilo, kaulizwa swali kajibu hilo hilo. Akamwambia, mwambie mimi ni baba yako, nilikuja hapa, mwambie kizingiti cha mlango akidhibiti, ni kizuri sana hiko, akidhibiti. Alipokuja kumwambia, akamwambia huyo ni baba yangu, kaniambia mke wangu wewe ni wa maana sana, sikuachi. Kwa hiyo watu Waislamu, wakina mama, bwana, mabibi harusi wa zamani na bibi harusi wa leo, tunakuhusia kuwa mtulivu, na wewe ndiyo mwendeshaji hasa wa familia, kwa sababu baada ya hapa kuna kizazi kinakuja. Kizazi kinatakiwa kiwe na maadili mazuri. Haya maadili mabovu tunayakusanya sisi wenyewe, kwa hiyo tuyaondosheni watu Waislamu. Mimi nisiwachoshe sana kwa sababu mimi mwera nasema shanonga ngatalia. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, neno moja Sheikh pale kaligusa hili, shekhe linakuja kwa sababu watoto hatutaki kuwapeleka madrasa. Watoto hao tukiwakamata na kuwauliza kama kuna anayesoma madrasa, huyo asome, amekwenda kuandikwa tu, lakini sio msomaji wa madrasa. Waislamu tuwapelekeni watoto madrasa. Madrasa Mnazi Mmoja zipo nyingi sana. Hapa tunapoongea pana darasa karibu yetu tu. Mtoto wako anakutwa na kitendo cha kufanya maasi kama Lutu, inna lillahi, zidi kupungua zaidi. Watoto wapelekeni madrasa, wapelekeni watoto madrasa. Mtoto anayesoma Qur'ani awe mwalimu. Sikumaliza kwa baba mzazi pamoja na waalikwa wa kiume wote wa pande zote mbili. Baada ya kumaliza, nieleweke, baada ya kumaliza wakina baba, ndipo utaratibu wa kina mama wataingia pale. Taanza mama mzazi. Mama mzazi atasindikizwa na ndugu zake wote waliomfuata. Baada ya hapo atakuja mama Saidi, alafu atakuja binti Mkunya. Ndio mimi nasema kilichoandikwa.
Gana chini bwana.
Msindikizo wa kaswida bwana harusi anakuja.
Wewe telemkeni kwanza je.
Jamani,
Ukifika hapo utasimama. Hapo utasimama.
Matunzo tofauti.
Mwache mmoja afupi amalize.
Ndio.
Ndani ya madrasa hii, ndani ya madrasa.
Bila bwana, hivi bila bwana.
Waliokuwa na haja ya kumtuma wana shughuli, hatuna majina yao, waende wakatoe zawadi, utawaelekeza walikoelekea.
Huyu akae katikati huyu. Huyu asimame.
8 kwa 06.
Mwangalie babu.
Angalia huko.
Kama kuna yeyote kapotelewa na kifaa kinachovaliwa afike hapa kinarani. Alopotelewa na kifaa kinachovaliwa na mwanadamu kama kofia, suruali, shati, saa. Na kama shughuli imekwisha, naona kama pale pembeni kule kuna kelele sana, si wako hapa au hawako hapa, sio. Sasa wazazi wenzangu, shekhe wa kata ya Mnazi Mmoja jana kulikuwa na hafla kule, akawa ametangaza kuna watoto 10 na wamekamatwa wakifanya kitendo cha kaumu Lutu. Sisi Waislamu hatukisemi kwa dhahiri. Kaumu Lutu ni kaumu ambayo imelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanafanya tendo la waume kwa waume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao ni watoto wenye umri wa chini kati ya miaka 10 kwenda mbele. Wazazi wenzangu wa Kiislamu wakamuogope Mungu. Sawa, hilo tendo la kaumu Lutu hawawezi kulikaribia wala kulipenda. Nifikirie mwanao anaingia katika kundi kama hilo, mtoto wa kiume anaingia katika kundi kama hilo, kundi la uduyuthi. Duyuthi haonji pepo wala harufu yake haipati. Mtu mwenye kufanya kitendo hiko hata kula naye hafai wala kumsalimia. Wapelekeni watoto madrasa wakamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maneno yanaongelewa, kwani mtoto akisoma Qur'ani anapata kazi gani? Hivi mwanao kufanya kitendo cha kaumu Lutu, hiyo kazi? Anauliza hiyo kazi, mwanao kufanya kitendo cha kaumu Lutu, hiyo kazi?
اللهم اهدنا فيمن هديت، شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت.
تباركت وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، نستغفرك واتوب اليك. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maiki tunaitumia.
Salama. Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa umefika muda wa kupata chakula. Watu wanne, watu wazima, wadogo wadogo kama mimi watano. Chakula kinafika. Kaeni munawishwe, mule mkayakute mambo mengine. Asanteni.
Watu huko watu wameshana.
Walipo wanne
Sema rusheni bwana.
Mimi beba. Mimi kwa inakosa. Matendo kwa mimi.
Hiyo na TV.
Wakati sio twende tuone wakati huo, DJ bado wakati huo. Jamani, kamati ya maandalizi, kamati ya ufundi, muoneni MC mara moja, kwani MC bado hajafanya mambo na anataka kufanya mambo. Twende tuone sabe. Vile vile tafadhali jamani, watoto wote tunaomba msogee nyuma, kwani huu sio muda. Nitampa kiti baba, piga kelele changamoto ukauka kitoto. Jamani, niseme nisiseme? Mama Sudi anataka ajimwae mwae, alafu ameichagua hii nyimbo hivyo basi ajimwae akakae kwenye kiti. Mbona umependeza dada, kwani malaika kutoka tulioni je?
Nao pia kupewa zawadi. Bwana Zebosi Ready unajipa.